Rafiki hajui.
Hiyo sio ramli.
Rafiki hajui huyu.
Hiyo sio ramli.
Najua.
Hawa hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea umbali mrefu alafu ukarudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana. Itakuwa ni tarehe 19, 20, 20 hiyo.
20. 20.
Hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta.
Okay.
Tutazungumza nani ambaye kaenda, nani ambaye kabaki.
Itakuwa Jumatatu ya masimango.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi. Ndio maana tunapata muda kuangalia na nyinyi.
Kaka, si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola? Wale si Bravo? Basi inshallah kaka. Uzuri namba yako ninayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja. Yaani wewe utaanza, alafu mimi baadaye.
Mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
ndio nasemaje, si Jumapili kaka? Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo. Nitakuwa na check hiyo kwenye Azam Max.
Vizuri sana.
Kuona pale, nitakupigia kaka, umewaona wa Angola?
Nikiwa naingia robo finali.
Mbona unasitisha, unawahi mbele, nitakupigia ndugu yangu, umewaona wa Angola?
Saa 1 kwa saa 4.
Maana naamini, mimi naamini. Leo mnarudi nyie
Tarehe 13.
13 inshallah. Tarehe 13 akirudi huyu, na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wana Simba tuna jukumu la kwenda kuimaliza mechi hapo kwa Mkapa. Waarabu. Hiyo ndio kauli yake. Ya akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka anatabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala
Ali
Inshallah.
hakuna wasiwasi inshallah.
bado kauli yako ni msimamo wako ni ule ule kwamba alama za Champions League ni
Bana, mimi nikwambie kitu.
Ngoja
kubwa kuliko
Nikwambie kitu.
nika check in.
shirikisho.
Tutacheki wote, unataka nini?
Nawahi kupumzika.
Sisi
Nyinyi mpateni muda wa kumhoji huyu kwa
nyie
Ndio.
sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa. Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga. Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
subutu.
We still have time.
Shida ni kwamba hawa waandishi hawaambii nyie ukweli. Mnapiga hesabu zenu alafu mnaona kama mmeshamaliza. Sasa hawa wanaona kama uoga hivi kuwaeleza kwamba zinaweza kufika 12 na mkabaki. Hawana ujasiri hata mmoja, hamna aliongea kwa mpaka mimi nimeongea kwamba nyie hamuwaambii ukweli hawa kwamba zinaweza kufika 12 na wakabaki.
Nyinyi mmesema hamfocus na mambo yetu.
Hawa sasa hawasemi, hawa hawawaambii, ila sisi sasa wanasema zitafika 7 hapo, zitafika ngapi?
Mmejuaje kama tutafika 12?
Hawawaambii ukweli kwamba zitafika 12 na mtabaki.
Huo ukweli hawaujui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9.
Kwanza juzi umedanganya.
Alafu tusiende robo finali.
Juzi umedanganya.
Nanifuatilia sana.
Juzi umedanganya. Juzi amedanganya.
Okay.
Aliposti kwamba eti Simba hatujawahi kucheza ligi ya mabingwa mechi 4 tukawa na pointi 4.
Kama mguu wa stuli.
Kipindi hicho sio alikuwa yuko wapi, Morogoro sio Mtwara huko anatafuta korosho huko. 2000 na ngapi ilikuwa shekhe ile?
Na wapi?
Na wapi? 2003 na 4 nafikiri.
Umeenda mbali sana. Nisema kuanzia 2020.
Badilisha, umeedit.
Akiwa kama msemaji wa Simba.
Na nisikia
Ameedit yule, alisema eti hatujawahi kutokea. Tukamwambia shehe, wewe mpira umeweza kufuatilia lini? Watu tukampa kumbukumbu.
2020.
Kumpa kumbukumbu nafikiri ndo kaenda kuedit, kasogeza miaka.
2020, 2020.
Kasema 2020. Bwana ndugu yangu, takia kila la kheri.
Bana, endelea kuhojiwa hapo.
Tutakutana. Shamaliza mimi.
Au shamaliza eh?
Wewe endelea.
Sasa hivi zamu yako unasemaje?
Njoo juu hapa.
Basi nipisha.
Sawa?
Kila heri bwana.
Kajua mnapanda ndege moja ndugu zangu.
Inshallah ndugu yangu.
Safari ya mwisho wapi? Ya mwisho baba.
Ana Benjamin Mkapa hapa lakini msimkatie
Jumatatu kaka.
Ya mwisho baba.
mtu tamaa.
Mimi nakwambia Jumatatu hii siku itakuja. Pisha kidogo ndugu yangu.
Maneno yake atakuwa ni yapi?
Safari zijazo.
Tuna mechi muhimu sana kwa Mkapa kumaliza na Waarabu. Subirini.
Safari zijazo mtakuwa mnatumia airport ile kule.
Hali ya pita hapa.
Kwenda mikoani.
Bana wewe pita kidogo hapa, alafu mtaendelea.
Ya kwenda Songwe.
Au wewe kuchambuzi
Na atawanyoa tu. Namhurumia mwanangu.
Unamhurumia mwanao
Ibengi bana, sasa hilo begi lingetangulia.
Kinyago.
Nikacheki bana.
Sana mnaniumiza.
Haraka haraka sije nikachelewa.
Washeni taa basi kidogo.
Sawa, semaji yuko upande.
Bana, hawa kila mtu anatokea kwake eh?
Huku ni
Wanakuja na boda boda wengine. Kama wanakuja na boda boda.
Eh.
Nye. Rudini huku hivi basi.
Anakuja mmoja mmoja.
Na.
Rafiki hajui.
Hiyo sio ramli.
Rafiki hajui huyu.
Hiyo sio ramli.
Najua.
Hawa Hawa hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea umbali mrefu alafu ukarudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana. Itakuwa ni tarehe 19, 20, 20 hiyo.
20. 20.
Hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta.
Okay.
Tutazungumza nani ambaye kaenda, nani ambaye kabaki.
Itakuwa Jumatatu ya masimango.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi. Ndio maana tunapata muda kuangalia na nyinyi.
Kaka, si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola? Wale si Bravo? Basi inshallah kaka. Uzuri namba yako ninayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja. Yaani wewe utaanza, alafu mimi baadaye.
Mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
ndio nasemaje, si Jumapili kaka? Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo. Nitakuwa na check hiyo kwenye Azam Max.
Vizuri sana.
Kuona pale, nitakupigia kaka, umewaona wa Angola?
Nikiwa naingia robo finali.
Mbona unasitisha, unawahi mbele?
Saa 1 kwa saa 4.
Nitakupigia ndugu yangu, muwaona wa Angola? Maana naamini, mimi naamini. Leo mnarudi nyie
Tarehe 13.
13 inshallah. Tarehe 13 akirudi huyu, na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wana Simba tuna jukumu la kwenda kuimaliza mechi hapo kwa Mkapa. Halafu hiyo ndio kauli yake. Ya akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka anatabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala
Ali
Inshallah.
hakuna wasiwasi inshallah.
bado kauli yako msimamo wako ni ule ule kwamba alama za Champions League ni kubwa kuliko
Bana, mimi nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Ngoja nika check in.
shirikisho.
Tutacheki wote, unataka nini?
Nawahi kupumzika.
Sisi nyie
Nyinyi pateni muda wa kumhoji huyu kwa sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga. Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
subutu.
We still have time.
Shida ni kwamba hawa waandishi hawaambii nyie ukweli. Mnapiga hesabu zenu alafu mnaona kama mmeshamaliza. Sasa hawa wanaona kama uoga hivi kuwaeleza kwamba zinaweza kufika 12 na mkabaki. Hawana ujasiri hata mmoja, hamna aliongea kwa mpaka mimi nimeongea kwamba nyie hamuwaambii ukweli hawa kwamba zinaweza kufika 12 na wakabaki.
Nyinyi mmesema hamfocus na mambo yetu.
Hawa sasa hawasemi, hawa hawawaambii, ila sisi sasa wanasema zitafika 7 hapo, zitafika ngapi?
Mmejuaje kama tutafika 12?
Hawawaambii ukweli kwamba zitafika 12 na mtabaki.
Huo ukweli hawaujui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9.
Kwanza juzi umedanganya.
Alafu tusiende robo finali.
Juzi umedanganya.
Nanifuatilia sana.
Juzi umedanganya. Juzi amedanganya.
Okay.
Aliposti kwamba eti Simba hatujawahi kucheza ligi ya mabingwa mechi 4 tukawa na pointi 4.
Kama mguu wa stool.
Kipindi hicho sio alikuwa yuko wapi, Morogoro, sio Mtwara huko anatafuta korosho huko. 2000 na ngapi ilikuwa shekhe ile?
Na wapi?
Na wapi? 2003 na 4 nafikiri.
Umeenda mbali sana. Nisema kuanzia 2020.
Badilisha. Umeedit.
Akiwa kama msemaji wa Simba.
Na nisikia
Ameedit huyo, alisema eti hatujawahi kutokea. Tukamwambia shehe, wewe mpira umeanza kufuatilia lini? Watu tukampa kumbukumbu.
2020.
Kumpa kumbukumbu nafikiri ndo kaenda kuedit, kasogeza miaka.
2020, 2020.
Kasema 2020. Bwana ndugu yangu, takia kila la kheri.
Bana, endelea kuhojiwa hapo.
Tutakutana. Shamaliza mimi.
Au shamaliza eh?
Sasa hivi zamu yako unasemaje?
Wewe endelea. Njoo juu hapa.
Basi nipisha.
Sawa?
Kila heri bana.
Inshallah.
Najua mnapanda ndege moja ndugu zangu.
Safari ya mwisho wapi? Ya mwisho baba.
Ana Benjamin Mkapa hapa lakini usimkatie
Jumatatu kaka.
Ya mwisho baba.
mtu tamaa.
Mimi nakwambia Jumatatu hii siku itakuja. Pisha kidogo ndugu yangu.
Maneno yake atakuwa ni yapi?
Safari zijazo.
Tuna mechi muhimu sana kwa Mkapa kumaliza na Waarabu. Subirini.
Safari zijazo mtakuwa mnatumia airport ile kule.
Hali ya pita hapa.
Kwenda mikoani.
Bana wewe pita kidogo hapa, alafu mtaendelea.
Ya kwenda Songwe.
Au wewe uchambuzi
Na atawanyoa tu. Namhurumia mwanangu.
Ndugu yangu.
Ibenge bana, sasa hilo begi lingetangulia.
Unamhurumia mwana sana. Kinyago yupo.
Wananisukuma Mnaingia sana, mnaniumiza.
Nikacheki cheki bana. Haraka haraka sije nikachelewa.
Yape? Bado.
Washeni taa basi kidogo.
Sawa, semaji yuko upande.
Bana, hawa kila mtu anatokea kwake
Wanakuja na bodaboda wengine. Kama wanakuja na bodaboda.
eh?
Nye. Rudini huku hivi basi.
Anakuja mmoja mmoja.
Na.